Shule zote nilizozipitia nimekuta kwamba shughuli zipo za michezo zinafanyika, lakini ziko changamoto kimsingi ambazo pia vile vile nimeziona, na kwa kuwa kuona ni kuamini, ndio jambo hasa hususan tunakwenda kukaa kwa pamoja, wizara tatu: Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambayo ndio inaandaa na mtaala wenyewe, lakini Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa maana TAMISEMI, ambayo hizi shule zote hizi ziko chini yao, na sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambao ndio wenye instrument ya kusimamia shughuli hizi za michezo, sanaa, utamaduni na habari katika nchi. Sasa sisi tunataka tuone tunatengeneza wanamichezo kuanzia huku ngazi ya chini kabisa. Kwa hivyo nimeona kazi kubwa walimu wanaoifanya, wanafanya kazi kubwa, ingawa ziko changamoto nyingi, ikiwemo changamoto ya muunganiko wa mitaala, kwamba kwa mfano hapa Lusanga vijana, hii ni katika shule iliyopangwa kufundisha somo la michezo, physical education, lakini akishamaliza kufanya mtihani wa form 4 pale form 5, form 6 hana pa kwenda kuupata tena elimu hiyo isipokuwa mpaka chuo kikuu. Kwa hivyo hili ni moja katika jambo tutakalo kwenda kulizungumza. La pili, walimu walichonieleza ni kuwa katika shule za msingi mathalan hakuna kipindi kinachotajwa moja kwa moja cha michezo. Kwa hivyo wamenisisitiza sana ya kwamba pawepo na kipindi cha michezo. Na kingine ni juu ya miundombinu yao na uendeshaji wa kibajeti wa shule zenyewe. Kwa hivyo haya yote tumeyachukua na tunakwenda kuyajadili na kuona namna iliyo bora ya kuhakikisha kwamba mambo haya yanapatiwa suluhu, ikiwa ni pamoja na kupata walimu. Walimu nimewakuta wa michezo, lakini idadi yapaswa iongezeke zaidi ili wawe comfortable katika kufundisha wanafunzi walio wengi sana. Kazi ya kutengeneza wanamichezo ni kazi yetu, na kwa pamoja tunaibidi tushikane ili kuhakikisha kwamba baada ya miaka mitatu minne huko mbele, na hakika kwa kazi hii tutapata majawabu ya watu waliopikwa na wakaiva.